Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakukaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2024 na kichwa kinachosema Le Psaume.
Zaburi.
Karibuni kwenye somo la tatu na kichwa kinachosema L'Eternel règne.
Ewe skuli ya Sabato,
Bwana anatamalaki.
Verset à mémoriser.
pazuri sana, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
L'Éternel règne. Il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu. Il est ceint de force. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. Psaume 93, 1.
Fungu la kukariri. Bwana ametamalaki, amejivika adhamu.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umethibitika na usitikisike. Zaburi 93 shairi la kwanza. Swali changamoto, tunaweza kufanyaje?
Swali, comment, changamoto yoyote usikose kutuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp ama hapa kwenye comment.
Moyo wangu
Usikose kusubscribe, like na kushare kwa watu wengine. Karibuni. Hakika Bwana anatamalaki. Nikukaribishe kwenye somo la leo Lenti, siku ya pili, na kichwa kinachosema L'Eternel règne.
Nije kwako leo.
L'Eternel règne ama Bwana anatamalaki. Hapo leo utakuwa kwenye Zaburi ya 97.
Sabato ni
Ni hiyo ndio utaichambua kwa siku ya leo, na hapo nitakusihi kusoma kwa sababu mimi nimeisoma tayari.
Sabato ni nzuri,
Soma Zaburi ya 97 tukijibia kwa maswali mawili. Swali la kwanza ni mambo gani yanaangazia utawala wa Bwana?
wanivuta, nije kwako leo.
Okay. Na swali la pili ni mipaka ya utawala wake ni ipi?
Yesu mwenye
Okay. Mambo yanayoangazia utawala wake na mipaka ya utawala wake ni ipi?
aniita pole,
Hivyo karibisha Roho Mtakatifu ambaye ndiye kiongozi, amini atueleweshe ukweli na undani wa somo.
moyo yeye, nije kwako leo. Sabato ni nzuri.
Karibuni tena mpendwa, utaelewa ya kwamba Bwana tunayemzungumzia hapa hasa sana kwenye kitabu hiki cha Zaburi, tumegundua pamoja na wewe na mtunga Zaburi ya kwamba Bwana tunayemzungumzia ndiye muumbaji, ndiye akatumba, akakuumba na akaniumba, na huo uumbaji unaonyesha upendo wake. Lakini pembeni ya yeye kuwa muumbaji, yeye pia ni mtawala, anatamalaki. C'est l'Éternel qui règne, il est souverain. Kwa hivyo unaposoma kwenye hiyo Zaburi ya 93:1, Zaburi ya 96:10, Zaburi ya 97:1 na Zaburi ya 99:1 zinaonyesha kwamba Bwana anatamalaki. Lakini sio kwamba tu ni hizi shairi pekee, sio kwamba ni hizi Zaburi pekee ndizo zinazungumzia ya kwamba Bwana anatamalaki. Unaposoma Zaburi unaona kitabu chote kinakuwa na mwangu ama eko zinazoonyesha kwamba hakika Bwana tunayemzungumzia hapa, yeye ndiye souverain, yeye ndiye anatamalaki, c'est le Dieu, c'est l'Éternel qui règne. Amevikwa heshima. Huyo Bwana tunayemzungumzia ni mwingi wa heshima, ni lazima umheshimu. Anavikwa ukuu, hakuna mkubwa kuliko yeye. Hata ana nguvu ambazo hazina kongira, hakuna na nguvu kama ya Mungu. Mungu anayo nguvu, na amezungukwa na mawingu na giza at the same time, lakini pia anajifunika na nuru kama vazi. Mambo yale yote yanazungumziwa kuonyesha ukuu wake na kuonyesha kwamba hakika ni Bwana anayetamalaki. Lakini tuendelee kuzungumza, kujibia kwa swali linalosema ni mambo gani yanaangazia utawala wa Bwana. Tumeanza kuyazungumzia, lakini tuelewe ya kwamba tunapojibia pia kwa lile swali linalosema mipaka ya utawala wake ni wapi. Elewa pamoja nami ya kwamba utawala wa Bwana unaonyeshwa katika kazi zake za uumbaji, katika kazi zake za wokovu, katika kazi zake za hukumu, na yeye ni pale ndipo zinaonekana. Hata Bwana ameweka ufalme wake juu ya ulimwengu wote, Zaburi 47:6-9. Hakuna mipaka kwa utawala wa Mungu, anatawala ulimwengu wote. Ni lazima wewe pia kutawale na anitawale pia. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa milele usio na kifani katika uwezo na ukuu, Zaburi ya 45:6. Utawala wa Mungu, ufalme wake ni wa milele. Falme zote zitapita, lakini yeye hatapita. Hivi nitakusihi umpokee kuwa mfalme wao, kwa sababu ni mfalme atakayekutawala mpaka mwisho. Hana mpaka yeye. Utawala wa Bwana umeimarishwa juu ya rehema na haki. Sijawahi kuwaona wafalme wa dunia hii wanaokuwa na rehema na haki. Baadhi yao ni waovu, hawana rehema, wanatutesa, lakini Yesu Mtawala huyu anayetamalaki, yeye ni mwingi wa rehema na mwenye haki, iko juste, il est compatissant. Utawala wa Mungu unaunganisha waabudu wa mbinguni na duniani katika sifa ya Mungu. Watawala wa dunia hii wanaweka kibambazi kati yao na wale wanaotawaliwa, lakini yeye mtawala wetu Bwana anataka tuwe na uhusiano karibu na yeye, anatusogesha karibu na yeye, tumkaribie, mkaribie katika uhusiano wa karibu na yeye. Lakini mpendwa, licha ya yale yote ambayo Biblia inazungumzia kwenye Zaburi, kuna watu ambao hawataki kuamini na kukubali ya kwamba Bwana muumbaji ni yeye ndiye anatamalaki. Hawataki hata kusikia maneno kama na yale tukitangaza kwamba Mungu ndiye ni lazima atutawale. Hata wakati wa watunga Zaburi walikuwa wanawaonea wale waliokuwa wanasema kwamba Mungu anatamalaki, walikuwa wanawaonea wengine na wengine hawakuwapenda hakika. Ingawa walipata changamoto kutokana na ufanisi wa baadhi ya watu waovu na kutatizwa na uvumilivu wa Mungu, mtunga Zaburi anatumainia utawala mkuu wa Mungu na anaendelea kustawi katika uhakikisho wa hukumu za haki za Mungu. Zaburi ya 68:21. Ni lazima tumpende Mungu kwa sababu anatamalaki. Bwana Yesu Kristo, endelea kututawala. Tunakupenda hakika, uwe mfalme wangu na mfalme wa mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, ninapokupatia swali, Biblia inasema enyi mpendao Bwana chukieni uovu, Zaburi ya 97:10. Sasa kwa nini upendo wetu kwa Mungu utufanye tuchukie uovu? Je, dhana hizi mbili zinahusiana vipi? Fikiria kwa lile na ujibie kwenye comment. Barikiwa.